Ladies and gentlemen, my name is Enoch. Aluta continue nikiwa na mwenzangu wanamwita.
Aidan Charles.
Okay. In another beautiful day, in another beautiful chance, in another beautiful time. Ebana, hii hapa inaitwa Story Page. Kwa hiyo hebu tuendelee kudakia humu humu ili tuweze kupata updating zote ndani ya Maria. Ebana, kama umekuwa mzururaji mzuri, sauti hii sio ngeni kutoka moja kati ya masikio yako na kule usikivu, naomba uendelee kuendelea kukua na usikivu wa namna hiyo hiyo. Lakini sauti hii sio ngeni moja kati ya kinywa chako, lakini vile vile umeweza kunisikia kupitia hii hapa Maria on Citizen TV. Mimi nilikuwa nikipenda sana kuita Maria wa Kitaa. Ule ukimya wa takriban miezi mitatu katika kipindi hiki cha Maria ni kwa ajili ya kusort mambo na kuyaweka sawa. Bwana Mr. Aidan, mambo ni aje aje.
Mambo safi kabisa, labda corona tu ndio inatia wasiwasi.
Bana, hebu naomba unisikilize na uweze kuchukua usikivu huo hapa hapa ndani ya Story Page.
Maria wa kitaa, bahati nasibu imekukaa, Maria wa kitaa.
Okay, haluta continue, haluta continue. Kama kawaida tunaendelea. Let me make this pause. Bana, kama ndo kwanza unaungana nasi kupitia moja kati ya YouTube account yetu ya Story Page, nasi tukiwa tumekuwa na furaha kubwa kujiunga pamoja na nyie ambao mnaendelea kutusikiliza kupitia moja kati ya Story Page, na hii hapa ni first season ndani ya Story Page, kuendelea kupata burudani ndani ya Maria wa Kitaa. Ebana, Mr. Aidan, wanasemaje uko TZ?
Huku TZ wazima kabisa.
Ebana, tunapozungumzia maisha magumu ya kitaa na haya maisha magumu ya kawakomba bibie ama wadada, unadhani huwa unakuwa na maoni gani kuhusiana na wadada wale ambao wanakuwa wanapitia katika changamoto kubwa, hasa pale ambapo wanakuwa wanakoswa msaada na msaada huo wanakoswa msaada wa malazi, makazi, lakini vile vile sababu zote ambazo zinachangia pengine kupoteza wazazi kinasababisha yote yanakuwa katika mfumo. Lakini wengine wengi changamoto ambazo zinakuwa zinawapata kubebeshwa mimba na vile vile kutoka kwao na kwenda kuishi sehemu ambapo kusikojulikana na kukutwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia binti yoyote ambaye anakuwa anapitia katika changamoto hizo, ni maoni gani ambayo unaweza ukayatoa?
Cha msingi ni kuwa mvumilivu. Kupitia katika changamoto hizo inabidi uwe mvumilivu. Alafu cha pili, saa nyingine unaweza ukawa ndo mwenyewe umesababisha haya yakupate. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza ukayakava we mwenyewe ili kurudi katika hali ambayo inaweza ikakuletea wewe ustahimilifu wa maisha yale ambayo ulikuwa umeyatarajia.
Okay, lakini hebu tuingie sasa katika moja kati ya series hii ambayo inakuwa ikiruka kupitia Citizen TV. Na series hii ambayo inakuwa ikiruka kupitia Citizen TV na sio nyingine tunaita Maria. Ya bana, Maria ni moja kati ya series ambayo kwa namna moja ama nyingine niseme ni series ambayo inapendwa na wengi sana. Kwa hiyo popular viewers and popular watching wanatoka kupitia nchi tofauti tofauti, halikadhalika Kenya, Rwanda, Burundi, United States, lakini vile vile Tanzania. Mbali na lockdown ya kwa sababu ya corona, lakini series bado inaonekana watu wakiwa wanaipenda wengi sana. Almost mimi niko naipenda. Hasa kwa mfano huo, naomba uweze kunisikiliza. Nimeanza kuwa kwa sababu binti huyo Maria anapitia katika changamoto nyingi katika moja ya ukuaji wake. Lakini vile vile katika changamoto nyingi anakwenda kwa bosi mmoja, Ausa, ama mimi napenda kuita majina mengi sana. Kwa hiyo bosi mwenye mjengo wake na bosi mwenye upole wake. Lakini vile vile kama baada ya kutizama episodi ya tarehe 15, inakuwa ni poa sana. Na mimi nimekuja kujenga hoja kati ya hicho ambacho kimetokea, lakini watu ambao wamenifanya kuwa na fani kubwa sana waliponichekesha katika episodi hiyo ni Thomas. Sijui wewe ambaye unaisikiliza ni sehemu gani ambayo imekuchekesha. Maana Tunapokuwa tukitizama filamu hizi Mr. Aidan, tunakuwa mara nyingi zinakuwa zikitupatia fundisho alikadhalika jinsi ambavyo kututoa katika mwenendo fulani, labda tukiwa katika moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatarisha maisha yetu na kutuonya pengine zaidi ya kwamba linakuwa na dhumuni kubwa. Lakini vile vile tunapokuwa tukiangalia kila character ambao wanakuwa wakionekana kupitia moja kati ya series ama movie yoyote, wanakuwa wakichukua uigizaji wao, lakini wengine wamekuwa wakisimama na wamekuwa wakicheza kama jinsi ambavyo wanatakiwa wacheze. Lakini mbali tu na kwamba tunatazama character mbalimbali ambao watakuwa wakihusika, Bwana Thomas ndani ya Maria, mimi hakika ananifanya nakuwa moja kati ya burudani. Okay. Oh yes, lakini vile vile I continue to love this episode kwa sababu mtu mmoja anaitwa Falao. Hii episode hiyo hakika imenifanya niweze kuwa na amani sana. Ila Mr. Aidan, wewe unapotazama episode ya Rafiki Kuchekesha huwa unakuwa na hisia gani?
Mi napotazama episode afu ikanichekesha, mimi nakuwa na kitu cha kwanza nafurahi sana, alafu cha pili na akili yangu inachangamka, cha tatu natamani hata niwe makini sana kwenye episode itakayofuata kuiangalia mpaka mwisho. Lakini
Okay. Let's stop, let's pause kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Louis ndani ya episode hii. Jinsi ambavyo amekuwa akiigiza, hakika napenda jinsi ambavyo amekuwa akinifanya mimi nakuwa na furaha hata kuendelea kumtizama, lakini alikadhalika yote. Lakini kumbe Lona bana katika hii series ambayo imetoka kuiona, amemsahau mshenene yake. Lakini Mr. Aidan, tunapokuwa tukiona watu wanakuwa na roho mbaya katika jamii, wengine labda wanakuwa kumtaka mtu fulani aingie katika matatizo ili yeye afurahi. Tunapokuwa tukiishi watu wa namna hii katika jamii, unadhani wale watu ambao wanakuwa na roho mbaya, wengine wanakuwa na tabia mbaya katika jamii, lakini watu hawa tunaishi nao katika jamii, si ndio?
Hao watu tunaishi nao.
Sasa katika series hii hapa ya Maria kuna mtu mmoja anakwenda kwa jina la Lona. Lona bana, yeye hii character inabidi imuhusu kabisa, kwa sababu Lona amekuwa ni mbea, Lona amekuwa ni muongo, Lona amekuwa anafanya vitu kadha wa kadha ambavyo vitu hivi pengine vinakuwa na nini niseme, vinakuwa na madhara makubwa sana kwa wengine. Lakini wewe unapotambua kuwa pengine uko na rafiki ambaye ni mwongo, yuko mbea, unadhani ni namna gani ambavyo kinaweza kikafanyika au yule rafiki aweze kuwa ama uweze kukua naye mbali rafiki wa namna hiyo?
Rafiki wa namna hiyo, kwanza ni bahati nzuri ukishamfahamu, lakini pia ni sehemu mojawapo ya maisha endapo utakutana na rafiki wa namna hiyo. Cha msingi ni kuanza kuwa mbali naye kwa taratibu kidogo, sio kwamba unamwacha moja kwa moja, ila unatafuta jinsi gani vitu baadhi vya muhimu unakuwa unamficha au unamshirikisha vitu ambavyo ni vyepesi vyepesi.
Okay, let's focus on season kwamba kuna mtu mmoja mimi nilikwambia Mr. William, Mr. Hausa, jinsi ambavyo binti huyu Maria alikwenda kukaa kwa Mr. Hausa, yani kuishi katika nyumba ya Mr. Hausa. Okay, wakati tukiendelea bado kufocus kupitia EE, tunaona kwamba Mr. Hausa mimi naomba nimlaumu kwa sababu jinsi ambavyo Maria anateseka, basi kwa namna moja ama nyingine kuna wakati fulani na yeye anahusika. Lakini nyumba ya Mr. Hausa imekuwa ni shida tupu kwa sababu nyumba yenye balaa. Lakini mimi machozi yalikuwa yakinilengalenga, na machozi jinsi ambavyo yalikuwa yakinilengalenga ni kwamba yote ambayo yalikuwa yakiendelea kutokea kwa namna moja ama nyingine, napata funzo fulani kupitia moja ya kile ambacho nilikuwa nikiendelea kukitizama. Lakini Lona kwa hakika anazidi kuboa sana. Lakini Thomas yuko na vituko sana. Lakini kwa chana Thomas, Lona hakika amenifanya nitokwe na machozi. Lakini Lona ni bule sana, mdomo yake tu iko pelepele, lakini Thomas na yeye akiwa chini ya kitanda. Hii nyumba ya William kweli imekuwa ni moto moto. Kuna mtu mmoja anaitwa Carlos, ama kwa hakika analuku anavoluku anakuwa busy sana. Kuna kitu ambacho nakiuliza mashabiki ambao mnanisikiliza, hivi Beni alikwenda wapi? Beni alikwenda wapi? And this is too much. William naona kama ako na huruma peke yake. Kuna mtu mmoja la Mama Lufina na wale wazee wanakaa ushago, wakipeana mawaidha na wajukuu wao, lakini wanakuwa kama wakikosa heshima hivi. Lakini hapa kwa Mr. House mambo hayataisha kwa namna hii. Leo kweli imeniweza. William learn this out of the moment sent to beat Maria. William anazidi kutengeneza kitu fulani kwa Maria, lakini I wish kwamba let meet kwamba kitaendelea ni kitu gani. Lakini aki wenye roho kama ya Lona hawafai hata kuigwa katika jamii, na kwa namna hii ameweza kunitoa machozi kabisa. Lona wengi wanatamani hata afukuzwe, lakini ndivyo hivyo, ila jinsi ambavyo anaigiza. Ila Mr. Aidan, unakuta mtu anaigiza labda na roho mbaya hivi katika jamii, unakuta anaishi na hiyo hiyo roho, ama unatoa maoni gani hapa?
Hapana, hiyo ni sehemu mojawapo ya kazi. Kwa hiyo unamkuta huyo mtu anakuwa na roho nzuri, ila anaigiza kitu ambacho aidha kilishamtokea au ni kitu ambacho kinaonekana ndani ya jamii kikiwatokea wanadamu wenzie.
I don't have any comment, basi hebu naomba tuendelee kucomment hapa kupitia moja kati ya account yetu ya story page. Sina kubwa zaidi la kuomba usiache kuweza kusubscribe, tutakuwa pamoja sana katika Malkia wa Kitaa.